Karibu sasa tujifunze neno la Mungu tunajifunza juu ya kazi ya damu ya Yesu. Tunajifunza juu ya kazi ya damu ya Yesu, kazi ambayo Bwana Yesu ameifanya pale msalabani. Yesu kipindi yuko msalabani alimwaga damu yake. Kipindi yuko Yesu pale msalabani alimwaga damu yake. Na alimwaga damu yake kwa ajili yetu, mimi na wewe, ili tukapate kupata wokovu. Ndio kazi ya kwanza ambayo Yesu aliifanya pale msalabani. Lakini nataka nikupe siri moja. Kwa nini ilikuwa ni lazima Yesu afe? Nataka tujifunze kazi ya damu ya Yesu. Lakini kabla tujaenda ndani kujifunza kazi ya damu ya Yesu, nataka nikufundishe uweze kuelewa kwa nini Yesu alikufa na kwa nini ilikuwa ni lazima Yesu afe msalabani. Kwa sababu hakukuwa na namna nyingine ya huyo Yesu kufa. Hakukuwa na namna nyingine ya Yesu kufa au kumwokoa mwanadamu. Hakukuwa na namna nyingine. Lakini ilikuwa nini? Moja tu, kufa pale msalabani. Kwa kuna namna moja tu ya Yesu kufanya, kufa pale msalabani. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20. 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 Na nitasoma kuanzia mstari wa 6. Kitabu cha Mambo ya Walawi 20 kuanzia mstari wa 6. Nataka tujifunze kwa nini Yesu ilikuwa ni lazima afe pale msalabani. Kwa sababu usipofahamu umuhimu wa Yesu kufa pale msalabani, hauwezi ukaelewa umuhimu au kazi za damu ya Yesu kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima ufahamu kwanza why ilikuwa ni lazima Yesu afe pale msalabani. Na sitaki kuongelea kwamba kwa sababu manabii walitabiri. Yes, hiyo ni sababu mojawapo, lakini nataka niongelee sababu kuu kwa nini Yesu alikufa pale msalabani na ilikuwa ni lazima kufa pale msalabani, even though manabii wa kale walitabiri huyo Mesaya, huyo Masihi ambaye aitwaye Kristo atakapokuja atakufa pale msalabani. Yes, manabii walitabiri, lakini why ilikuwa ni lazima huyu Bwana Yesu afe pale msalabani? Kumbuka kipindi Musa anaishi, Musa alileta sheria. Kipindi Musa anaishi, Musa alileta sheria na sheria haikuwepo. Lakini tazama, Musa analeta sheria. Na katika kila sheria, ukitazama kwenye kila sheria, unaweza kuona penalty. Tukiziangalia zile amri 10 za Mungu kwenye kitabu cha Kutoka sura 20 pia, ukitazama zile amri 10 za Mungu, utaweza kuona Biblia inasema umheshimu Bwana Mungu wako, umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote. Namba 2, uheshimu wazazi wako, umpende jirani yako, usiue, usiibe, usiseme uongo na kadhalika. Tunaona hizo amri 10. Lakini katika zile amri 10 ambazo Musa alituandikia hatuoni penalty. Kwa sababu unaweza ukauliza, je, nikizini adhabu yake ni nini? Je, nikisema uongo adhabu yake ni nini? Je, nikiua adhabu yake ni nini? Ukisoma kwenye zile amri 10 Musa hakuongea. Lakini tazama Musa kipindi anaandika, aliandika zile amri 10 ambazo tunaziona katika kitabu cha Kutoka sura 20. Tunaona zile amri 10 ambazo Musa aliandika. Lakini Musa hakuandika penalty. Lakini ukiendelea mbele kusoma zile sheria utakutana na zile article 613 ambazo Musa aliandika. Na zile article 613 Musa aliziandika kwenda kuelezea zile sheria ambazo amri 10 ambazo Musa aliziandika. Mfano, ukisoma kwenye amri 10 zile katika kitabu cha Kutoka sura 20 unaweza kutazama Biblia inasema usizini. Tazama hicho kitu. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura 20, tazama kwenye zile amri 10, Musa anasema usizini. Lakini tunaweza tukajiuliza usizini maana yake nini? Kwa sababu Mungu huja define maana ya usizini. Kwa sababu tulikuwa tunategemea katika zile amri 10 usizini Mungu aweze kudefine. Okay.
Kwa sababu mtu mwingine anaweza akadefine labda usizini maana yake ni kutembea na mtu mwingine. Mfano, nimeoa niende kutembea na mwanamke mwingine ambaye sio mke wangu. Maana yake kwa definition rahisi tunaweza tukasema hiyo ni usizini. Lakini mtu mwingine ukiuliza swali, je, Mungu, mimi ni mwanaume na nikatembea na mwanaume mwenzangu, je, ni kosa? Kwa sababu umesema usizini, na kuzini maana yake labda kwa lugha rahisi tunaweza tukasema ni kutembea labda na mtu ambaye siye mume wako au siye mke wako. Lakini tunaona tena Biblia inatuambia usifanye uasherati. Kwa mtu anaweza kadefine kwamba uasherati maana yake ni kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, maana yake ni uasherati. Lakini sasa je, Mungu define au tuelezee maana ya uzinzi ni nini? Au uweze kudefine, uweze kutuelezea maana ya uasherati ni nini? Sasa ukienda kwenye zile article 613 tunaweza kuona Musa sasa na Mungu anatuelezea sasa maana ya usizini maana yake nini. Mungu anatuelezea maana ya uasherati maana yake nini. Sasa tunaenda kuangalia katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20. Nataka tuangalie hizi article 613, tutachambua kadhaa wa kadhaa ambazo zinaenda kudefine hizi article zinakwenda kudefine maana ya usizini. Nataka nichukue tu point moja, ziko nyingi, usiibe na kadhalika, lakini nachukua tu point moja ya usizini ambayo ni rahisi kwako kuelewa, ili tuweze kupata umuhimu why ni lazima huyu Yesu aje duniani, na atakapokuja ni lazima huyu Yesu afe pale msalabani. Hichi ndio kitu ambacho nachotaka kukuonyesha. Tazama sasa, tunaangalia katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 na tutaangalia kuanzia mstari wa 6. Tazama Biblia inachosema. Biblia inasema hivi, hasa na mtu yule atakayewaendea wenye pepo, na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi, ili kuzini pamoja nao. Tazama Biblia inachosema. Na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, anasema nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nami nitamtenga na watu wake. Tazama neno la Mungu linachosema. And then mstari wa 7. Yesu anaendelea kusema, anasema jitakaseni basi iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Kwa Mungu anaongelea utakatifu, anawaambia watu wake wajitakase, wajitakase wawe watakatifu. Mstari wa 8. Biblia inaendelea kusema, anasema hivi, nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda. Biblia inasema hivi, nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda. Anasema mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Mstari wa 9 anasema hivi, kwa maana kila mtu amlaanie baba yake au mama yake hakika atauawa. Tazama hiki kitu hapa, hii article inaongelea ile amri ya pili ya kumheshimu baba yako na mama yako. Unaweza ukaniuliza swali, mtumishi, maana ya kumheshimu baba yako na mama yako maana yake nini? Kwenye ile amri 10 ametuonyesha tu sheria kwamba umheshimu baba yako na mama yako, lakini haikwenda too deep. Lakini ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 20 mstari wa 9, Biblia inaenda too deep. Anasema hivi, maana kila mtu amlanie baba yake au mama yake. Kwa maana yake kumheshimu. Unapomheshimu baba yako, unapomheshimu mama yako, usimlaani. Tazama hiki kitu, Biblia inasema hivi, maana kila mtu amlaanie baba yake au mama yake hakika atauawa. Tazama kwenye ile amri 10, amri ya pili, mheshimu baba yako na mama yako. Akaweka na ahadi pale ili uweze kupata uheri au siku zako zikapate kuwa nyingi duniani. Tunaona anatoa sheria, and then ndani ya ile sheria hakuna penalty, hakuna adhabu juu ya ile sheria, hakuna adhabu juu ya ile amri. Je, Mungu, mimi nisipo waheshimu wazazi, adhabu yangu ni nini? Katika hiyo adhabu, Mungu, mimi nikimlaani baba yangu, adhabu ni nini? Tazama kitabu cha Mambo ya Walawi 20 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa maana kila mtu amlaanie baba yake au mama yake hakika atauawa. Tunaona sasa anatuonyesha sheria ambayo ni kumlaani baba yake and then au mama yake, halafu anatupa adhabu ya huyo mtu. Penalty yake Ukifanya jambo hilo, adhabu yake ni kifo. Tazama hichi kitu. Ukimlaani baba yako au ukimlaani mama yako, adhabu yake ni kifo. Anaendelea mbele, anasema hivi, damu yake itakuwa juu yake. Kwa atakayemlaani baba yake au atakayemlaani mama yake, adhabu yake ni kifo, penalty yake ni kifo. Mstari wa 10, Biblia inaendelea kusema, tumeangalia hiyo article ambayo inaongelea sasa, inaongelea amri ya pili ambayo ni kumheshimu baba yako. Lakini sitaki kuongelea huko, nataka tuende kwenye point ambayo ni rahisi tu kuhusu uzinzi, kwa sababu Biblia imetuambia usizini, lakini haijaenda to in details kutuelezea uzinzi ni nini na nikifanya uzinzi adhabu yake ni nini. Lakini kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 20 mstari wa 10 neno la Mungu limeongea. Nataka tuangalie hizi article 613 na chambua kadhaa wa kadhaa, ili twende kwenye somo letu tuangalie kazi ya damu ya Yesu, alafu tuangalie umuhimu kwa nini Yesu ilikuwa ni lazima afe pale msalabani. Tumeona ukimlaani baba yako adhabu yake ni kifo. Tunaenda mstari wa 10. Biblia inasema hivi, na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam, yeye azinie na mke wa jirani yake. Mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Tazama hiki kitu, mtu mwanamume anayezini na mwanamke ambaye ni mke wa jirani yake, huyu mwanaume na mwanamke, adhabu yake ni kifo. Lakini tazama kwenye zile amri 10 inatuambia tusizini, lakini haijatuambia penalty. Penalty yake ni nini? Lakini tunatazama huku kwenye hizi article 613 neno la Mungu linatuambia ukitembea na mke wa mtu mwingine adhabu yake ni kifo. Mwanaume atakufa na mwanamke atakufa. Tazama, kama sheria hii ina exist sasa, kama asingekuwa Yesu kufa pale msalabani na kufuta hiyo hati ambayo ni sheria iliyokuwa inatushtaki sisi, tungekuwa wapi? Kwa sababu ni wangapi ambao wananitazama wamekwisha kufanya haya? Kwa sababu yoyote anayefanya haya adhabu yake ni kifo. Mstari wa 11, Biblia inaendelea kusema, anasema hivi, mtu mume atakayelala pamoja na mke wa baba yake. Tazama hicho kitu, mtu mume atakayelala pamoja na mke wa baba yake amefunua utupu wa baba yake, wote wawili hakika watauawa, adhabu yake kifo. Anaendelea mbele, anasema na damu yao itakuwa juu yao. Tazama hicho kitu, mtu mume atakayelala pamoja na mke wa baba yake amefunua utupu wa baba yake, wote wawili hakika watauawa. Kwa hakuna adhabu nyingine, adhabu ni kifo. Mstari wa 12, Biblia inasema hivi, mtu mume akilala na mkwewe mwanamke, wote wawili hakika watauawa, wamefanya yaliyo uchafuko, damu yao itakuwa juu yao. Tazama, Biblia inaongea mtu mume akilala na mkwewe mwanamke, adhabu yake ni kifo. Tunaona kwenye zile amri 10 Biblia inatuambia usizini, lakini haijaenda in details kuelezea uzinzi, what does it mean. Lakini katika mambo ya Walawi kwenye hizi article 613 neno la Mungu linafunua, lina define uzinzi ni nini. Haliishii tu mtu kutembea na mke wa jirani yake au kutembea na mke wa ndugu yake. No. Ili neno la Mungu linaenda zaidi, linasema hata huyu mwanaume akitembea na mkwewe mwanamke, adhabu yake ni kifo. Adhabu yake ni kifo. Tazama hicho kitu. Ukitazama mstari wa 13, Biblia inasema mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Tazama mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi, tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume, mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa na damu yao itakuwa juu yao. That is homosexuality. That is homosexuality. Manake mwanaume akitembea na mwanaume mwenzake ni uzinzi.
Ni kosa. Na kama ni kosa, adhabu yake ni kifo. Adhabu yake ni kifo. Tunaweza kuona katika hizi sheria karibia kila kosa adhabu yake tunaona ni kifo, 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 kifo. Ana define uzinzi ni nini? Kwa amedefine uzinzi mpaka mtu mwanaume kutembea na mwanaume mwenzake ni uzinzi, lakini adhabu yake ni kifo. Kama hii sheria ina exist, ni nani atakayepona? Vijana wetu hata hawatapona. Mstari wa 14. Tena mtu mume akimwoa mke pamoja na mama yake ni uovu mkuu. Kwa kijana mwanaume akioa mke pamoja na mama yule binti ni uovu mkuu. Tazama hicho kitu. Watachoma moto yeye mume na hao wanawake pia, ili kwamba usiwe uovu kati yenu. Kwa hiyo huyu kijana akioa binti pamoja na huyu kijana akaja akatembea na yule mama wa yule binti ni uovu mkuu. Adhabu yake wanachoma moto ni kifo. Tazama hizi sheria zilivyokuwa kali. Tazama hizi sheria zilivyokuwa kali. Mstari wa 15. Tena mtu mume akilala pamoja, tazama tena mtu mume akilala na mnyama, hakika atauawa, nanyi mtamuua huyo mnyama. Kwa tazama, mwanadamu akitembea na mnyama, mwanadamu akitembea na mnyama, adhabu yake ni kifo. Kwa hiyo mwanadamu aliyetembea na huyo mnyama atauawa, na huyo mnyama aliyetembea na huyo mwanadamu atauawa. Unaweza kuona kwenye dunia ya sasa wanadamu wanaoa wanyama and they don't exist, wanaishi kwa sababu ya ile kazi ya msalaba. Wanadamu wanaoana wao kwa wao, wanaume kwa wanaume au wanawake kwa wanawake, lakini adhabu yake kifo, is death. Adhabu yake ni kifo. Mstari wa 16, Biblia inasema hivi, tena mwanamke akimkaribia mnyama yeyote na kulala pamoja naye, mtamuua huyo mwanamke na mnyama pia, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Kwa haishi tu mwanaume kutembea na mnyama, pia hata mwanamke kutembea na mnyama ni kosa, na akifanya hivyo adhabu yake ni kifo. Mstari wa 17, tena mtu mume akimwoa umbo lake, maana yake ni binti ya baba yake au binti ya mama yake, na kuona utupu wake, na huyo mwanamke kauona utupu wake huyo mume, ni jambo la aibu, watakatiliwa mbali mbele ya macho ya wana wa watu. Amefunua utupu wa umbo lake, naye atauchukua uovu wake, watauawa. Tazama hizi adhabu zilivyokuwa kali. Mstari wa 18, Biblia inasema hivi, tena mtu mume akilala pamoja na mwanamke aliye na ugonjwa wake na kufunua utupu wake, amelifunua jito la damu yake, naye mwanamke amefunua jito la damu yake. Wote wawili watakatiliwa mbali na watu wao. Mwanaume akitembea na mwanamke wakati wa period, adhabu yake atakataliwa mbali. Tazama hizi adhabu zilizo kali. Ni nani angesimama? Ni nani angesimama? Can you imagine this? Na mtu mume akilala na mwanamke aliye na ugonjwa wake na kufunua utupu wake, amelifunua jito la damu yake, naye mwanamke amefunua jito la damu yake, wote wawili watakatiliwa mbali na watu hao. Can you imagine that? Can you imagine that? Anaendelea kuongelea uzinzi maana yake nini? Anachambua. Tunaona ameenda too deep mpaka imefika hatua kwamba kutembea na mwanamke hata kama ni mke wako akiwa wakati wa hedhi, akiwa wakati wa period ni kosa. Then penalty yake, damu yako itakuwa juu yako. Mstari wa 19, Biblia inasema hivi, usifunue utupu wa umbu la mama yako wala umbu la baba yako, kwa kuwa huyo amefunua utupu wa jamaa yake ya karibu, watauchukua uovu wao. Tazama hicho kitu.
Tazama hicho kitu. Katika kila kosa tunaona adhabu yake ni kifo. Adhabu yake ni kifo. Adhabu yake ni kifo. Kila kitu adhabu yake kifo. Adhabu yake ni kifo. Adhabu yake ni kifo. Ukisema uongo adhabu yake ni kifo. Ukifanya 1 2 3 4 adhabu yake ni kifo. Ukifanya 1 2 3 4 adhabu yake ni kifo. Everything is death. Kifo, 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 kifo. Sasa tazama, kama kila kosa tukikosea adhabu yake ni kifo. Penalty yake ni kifo. Sisi wanadamu tutaponaje? Ndio maana ukitazama hawa wana wa Israeli walikuwa wakienda kutoa sadaka inaitwa ni sadaka ya dhambi au sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya dhambi maana yake ni nini? Maana yake walikuwa wanachukua mnyama anaenda kufa badala ya mtu. Tazama kitu. Huyu mtu amefanya kosa, and then mnyama yule mwanakondoo anakufa badala yako. Maana yake ni nini? Wewe unastahili ufe, lakini mnyama anakufa badala yako. Anamwaga damu kwa ajili yako. And then Mungu akitazama haoni dhambi yako. Mungu akitazama anaona damu ya yule mnyama. Narudia tena. Ukitazama kilichokuwa kinatokea, mnyama alikuwa anachinjwa ili kufunika damu. Ni Yesu tu, ni damu ya Yesu tu inaweza kusamehe dhambi, lakini sio ya mnyama. Damu ya mnyama ilikuwa inafunika dhambi. Tazama hicho kitu. Damu ya mnyama ilikuwa inafunika dhambi. Kwa maana yake mwanadamu anapokosea, wanaenda wanachinja mwana-kondoo. Mwana-kondoo wanatoa sadaka ya dhambi, sadaka kuteketezwa, sadaka ya amani na sadaka nyingine. And then ile damu inafunika makosa. Ile damu inafunika dhambi. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 7. Ngoja tuangalie kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo. Huyu malaika ambaye ni serafi akamgusa Isaya kwenye kinywa chake kwa kaa la moto. Akaniambia, tazama, hilo nimegusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Tazama, Mungu mara maserafi anamwambia Isaya, nimegusa kinywa chako, nimegusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, lakini dhambi yako imefunikwa. Dhambi yake imefunikwa kwa nini? Through the blood. Through the blood. Through the blood. Kwa hiyo damu. Kwa hiyo damu. Kwa hiyo damu. Kwa tazama sasa, tunaona sasa adhabu, kila adhabu, kila adhabu ni kifo. Kila kosa adhabu yake ni kifo. Kila kosa, kila dhambi adhabu yake ni kifo. Tumeona mzinzi, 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 wazinzi, wazinzi, washerati, washerati, adhabu yake ni kifo. Ukimlaani baba yako, usipomheshimu baba yako, adhabu yake ni kifo, usipomheshimu baba yako. Lakini haishii tu hapo. Hata mchawi anayeloga adhabu yake ni kifo. Mpaka yule anaenda kwa punga pepo, anaenda kwa chawi na waganga na kadhalika, adhabu yake ni kifo. Kwa maana yake kila mtu hastahili kuishi kwa makosa yake kutokana na sheria. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Kila mwanadamu kutokana na sheria ya Musa hastahili kuishi, kwa sababu kila mtu amekosea, amekosea, amekosea. Lakini tazama kilichotokea. Tazama Yesu alichofanya pale msalabani. Tazama Yesu alichofanya pale msalabani. Mungu mbinguni alipouliza katika kitabu cha Isaya, akamuuliza, alikuwa na kikao mbinguni, and then akauliza ni mtume nani duniani akawaokoe wanadamu? Ni mtume nani duniani akawaokoe wanadamu? Na Yesu akakubali, akasema nitume mimi, nitume mimi, nitume mimi. Na kumbuka hiki kitu, kanuni mojawapo katika ulimwengu wa roho ambao ni Mungu aliiweka hapo mwanzo kipindi anaumba dunia. Kanuni ambayo Mungu aliiweka mwanzoni baada ya Lucifer, baada ya shetani kuasi na Adamu akakosea na kadhalika, Mungu aliweka sheria. Long time before, Mungu aliweka sheria, kanuni.
Na kanuni hiyo ni ipi? Kanuni hiyo ni hii: Mungu hawezi kufanya jambo lolote katika ulimwengu wa roho pasipo mwili. Narudia tena, principle au kanuni ambayo Mungu aliiweka, Mungu hawezi kufanya jambo lolote katika ulimwengu huu wa mwili pasipo mwili, au kiumbe chochote ambacho kipo katika ulimwengu wa roho hakiwezi kufanya kazi katika ulimwengu huu wa nyama ambao ni ulimwengu wa mwili pasipo mwili. Utaelewa hichi kitu. Maana yake ni nini? Unaweza ukatazama hata kwenye bustani ya Eden kilichotokea, na ukatazama hata mapepo wanachofanya. Pepo hawezi kufanya au shetani hawezi kufanya jambo lolote katika ulimwengu huu pasipo mwili. Lazima afanye, avae mwili ili aweze kufanya jambo fulani kwenye maisha ya mwanadamu. Tazama kwenye bustani ya Eden, shetani anataka kumsababishia Adamu na mke wake wakosee. Biblia inachosema ni nini? Biblia inasema hivi, na Adam nyoka akaenda akavaa, shetani akavaa mwili wa nyoka. Yule nyoka hakuwa shetani, bali shetani alivaa mwili wa nyoka, akaenda kwa Adam na mke wake kwa umbo la nyoka. Narudia tena, shetani alipotaka kwenda kumdanganya Adam na mke wake, shetani alichofanya alivaa mwili wa nyoka. Shetani sio nyoka, bali shetani alivaa mwili wa nyoka and then akaenda kuwadanganya. Maana yake shetani hakuwa na access nyingine ya kumfikia Adam na mke wake pasipo mwili. Kwa akavaa mwili, akavaa mwili. Na tazama sasa, Mungu anataka kuja kumwokoa mwanadamu. Mungu anataka kuja kumwokoa mwanadamu. Ndio maana akauliza pale mbinguni, ni mtume nani aende akaokoe wanadamu? Ni mtume nani aende akaokoe wanadamu? Na Yesu akasema nitume mimi, nitume mimi, nitume mimi. Na Biblia inasema hivi, na huyo Yesu akauvaa mwili. Na Biblia inasema hivi, na hilo neno likafanyika mwili. Ngoja tusome katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza, uweze kutambua kwamba Yesu ni neno. Sinaweza kuona hicho kitu. Uweze kutambua kwamba Yesu ni neno. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo kulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru yang'aa gizani. Tazama hicho kitu Yohana anatufunulia. Tazama jinsi Yohana anachotufunulia. Anatufunulia kuhusu habari ya huyu neno ambaye ni Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo ni neno la Mungu. Ndio maana unatazama kwenye hiyo kitabu cha Yohana, tunaweza kuona katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza, tunaweza kuona huyo neno anaandikwa kwa herufi kubwa. Tazama hiyo neno ambayo imeandikwa katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, huyo neno anaandikwa kwa herufi kubwa. Lakini ukitazama kitabu cha Yohana sura ya 14, sura ya kwanza mstari wa 14, nataka nisome tafasiri nyingine ya Kiingereza uweze kuona jambo hili. Nataka nisome tafasiri ya Kiingereza inasemaje? Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Ngoja nisome Kiswahili afu nitasoma na za Kiingereza pia. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Biblia inasema hivi. Anasema naye neno alifanyika mwili. Kumbuka yule neno aliyotajwa kwenye mstari wa kwanza. Biblia inasema naye neno, anatumia herufi kubwa, that means Jesus. Kwa hiyo Jesus alifanyika mwili, maana huyo Yesu alivaa mwili. Alisema akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Anasema na lile neno sasa likafanyika mwili. Kwa maana yake lile neno halikuwa mwili, lilikuwa roho. Lakini hilo neno likafanyika mwili, likauvaa mwili. Na mwili huo unaitwa Yesu. Tazama hicho kitu.
Biblia inasema hivi, na hilo neno likafanyika mwili. Manake hilo neno likafanyika mwili, ametumia herufi kubwa, that's neno means Jesus. Na huo mwili sasa tunauita jina lake Jesus, Yesu. Ngoja tusome kwenye tafasiri za Kiingereza, nisome tafasiri ya kwanza ya New Living Translation, nasema hivi. And so the word, ameandika, ametumia herufi kubwa. So the word became human. Tazama hicho kitu. And the word became human. Na hilo neno likafanyika mtu, likafanyika mwili. Ametumia neno human, mwili. Hilo neno likafanyika mtu wa nyama. Ukisoma English Standard Version inasema and the word became flesh. And the word became flesh. Ukisoma King James ametumia the same, and the word was made flesh. Ametumia was made flesh. Ukisoma Amplified Bible ameandika vizuri zaidi. Anasema hivi, and the word, akaweka brackets, Christ became flesh, akaweka mabano human. Tazama hicho kitu. And the word of God became flesh. Huyo Yesu akafanyika mwili, akafanyika mwanadamu, akauvaa mwili wa nyama kwenda kumwokoa huyo mwanadamu. Lakini kumbuka jambo hili, kumbuka jambo moja. Kuna sheria hapa zimewekwa, na sheria zote amri yake, adhabu yake ni kifo, ni kifo, ni kifo. Na huyu Yesu amekubali kwenda kumwokoa mwanadamu. Tazama hicho kitu. Sheria zimewekwa, na hizo sheria zote ukizitazama sheria zote, adhabu yake ni kifo. Na huyo neno amekubali kwenda kumwokoa mwanadamu. Kwa ili mwanadamu aweze kuokolewa, lazima huyo Yesu atimilize chochote ambacho sheria imesema. Ndio maana Yesu anasema, sikuja kuitangua torati, sikuja kuitangua sheria, bali nikuja kuitimiliza. Kwa maana yake chochote ambacho sheria inasema, Yesu akaja kukitimiliza. Tazama hicho kitu. Yesu anasema, sikuja kuitangua torati, bali mimi nikuja kuitimiliza. Kwa Yesu alipokuja duniani, kumbuka kuna sheria ya Musa. Sheria ya Musa ulisema ukiiba adhabu yake ni kifo. Ukizini adhabu yake ni kifo. Ukisema uongo ni kifo. Ukifanya uganga wa kienyeji ni kifo. Ukifanya uchawi ni kifo. Na Yesu amekuja kuwaokoa hao. Hakuna njia nyingine ya kuwaokoa. Hakuna njia nyingine ya kumwokoa mwanadamu isipokuwa Yesu lazima afe, alipe zile penalty zote ambazo zimeandikwa katika kitabu cha Musa. Tazama hicho kitu. Kama Yesu anataka kumwokoa mzinzi, afe kwa ajili ya huyo mzinzi, ili huyo mzinzi ahesabiwe haki kupitia Kristo Yesu. Kama Yesu anataka kumwokoa huyo mganga wa kienyeji, maanake Yesu abebe adhabu ya huyo mganga wa kienyeji, Yesu afe badala ya huyo mganga wa kienyeji. Kama Yesu anataka kumwokoa huyo mwongo, lazima Yesu afe pale msalabani badala ya huyo mganga wa kienyeji, Paulo badala ya huyo mwizi, badala ya huyo mzinzi, badala ya huyo aliyemlaani baba yake. Maana yake akitaka aokolewe, Yesu aokoe, lazima huyo Yesu afe. Lazima Yesu amwage damu yake ili iwe penalty, iwe gharama ya hao wote watakaomwamini. Ndicho Yesu alichokuja kufanya. Kumbuka, dhambi iliingia kwa mtu mmoja ambaye ni Adam, na uzima ulikuja kwa njia ya mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu. Na yeyote atakayemtazama Bwana Yesu na kumwamini ataokolewa na atakuwa na uzima wa milele, hatakufa bali ataishi. Ndio maana Yesu anasema yeyote aniaminie mimi hatakufa bali ataishi. Maana yake yeyote atakayeniamini mimi, zile sheria na zile torati na kadhalika havimuhusu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimelipa ile gharama. Mimi Yesu nimelipa ile gharama pale msalabani, nimelipa pale msalabani, nimeilipa ile gharama. Kwa Yesu akaimwaga damu yake kwa ajili yangu na wewe, ili mama yangu, Mungu akikutazama unapokosea, Mungu akikutazama hakuoni wewe, bali anaona damu ya Yesu.
Na unapoongelea damu ya Yesu unaongelea uhai. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi, Biblia inasema hivi, na kwenye damu kuna uhai. Maana yake katika damu ya Yesu kuna uhai, na uhai ni roho. Tunapoongelea damu ya Yesu, kwenye damu ya Yesu kuna uhai, na uhai huo ni Roho Mtakatifu. Kwa maana yake unapoongelea damu ya Yesu, unapoachilia damu ya Yesu, unapoachilia damu ya Yesu kwenye maisha yako, maana yake ni Roho Mtakatifu yuko juu yako. Na Mungu akitazama hakuoni wewe, akikutazama anamuona Yesu Kristo, na unahesabiwa haki kupitia kumtazama Bwana Yesu. Tazama hichi kitu. Yesu, Mungu anapokutazama, Mungu anapokutazama hamuoni, hakuoni wewe, anamtazama Yesu. Mungu anapotazama hakuoni, haoni dhambi zako, bali anatazama damu ya Yesu. Tazama hichi kitu. Ngoja nikuonyeshe kazi moja hapo ya damu ya Yesu. Ngoja nikuonyeshe kazi moja hapo ya damu ya Yesu. Ukitazama katika kitabu cha Agano la Kale, kulikuwa kuna ile hema ya kukutania. Na ile hema ya kukutania ilikuwa na sehemu kuu tatu. Ile hema ya kukutania ilikuwa na sehemu kuu tatu. Na sehemu ya kwanza inaitwa nyuani. Ukisoma Biblia ya Swahili Union Version inaongelea nyuani. Biblia ya Kiingereza imetumia the outer court. The outer court. Nyuani, the outer court. And then ndio ilikuwa sehemu ya kwanza, ukiacha geti malangoni. And then ukipita kwenye ile malango unakutana na sehemu inaitwa nyuani au uani. And then ukitoka nyuani kulikuwa kuna sehemu nyingine ambayo ile sehemu nyingine ilikuwa inaitwa patakatifu. Ukitoka nyuani unaingia patakatifu. Ukitoka patakatifu unaingia sehemu nyingine inaitwa patakatifu pa patakatifu. Nyuani ulikuwa unaingia watu wengi. And then patakatifu wanaingia ka group ka watu wachache. And then patakatifu pa patakatifu anaingia mtu mmoja kwa kiwa makini. Na kulikuwa kuna procedure za kufata za kuingia katika sehemu kuu zote tatu. Biblia imetuonyesha hiki kitu. Ukisoma kwenye Agano la Kale ile hema ya kukutania utaona hichi kitu. Nyuani, ukisoma kitabu cha Zaburi ya 100 mstari wa 4. Zaburi ya 100 mstari wa 4. Nataka nikuonyeshe kazi ya damu ya Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 100 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Kwa kwenye zile gate za ile hema ya kukutania, kwenye yale malango, malangoni ambayo ni getini, unaingia kwa kumshukuru yeye. Kwa hiyo unaanza kwa kumshukuru, and then nyuani mwake kwa kusifu. Kabla hujafika patakatifu pa patakatifu, unaanza kumshukuru yeye kwamba wewe Mungu ni Mungu mzuri, kwamba wewe Mungu ni Mungu mzuri. Nasema asante Bwana Yesu kwa matendo yako makuu. Unamshukuru, unamshukuru, unamshukuru. Upo kwenye gate malangoni. And then ukitoka malangoni unaingia sehemu ya pili, sasa inaitwa nyuani. Nyuani penyewe unasifu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Unamsifu ukiwa nyuani. Lakini ukitoka nyuani kuna sehemu nyingine unaingia ambayo ni sehemu patakatifu. Na patakatifu kuna procedure ya kuingia patakatifu kabla hujaingia patakatifu patakatifu. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 19. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19. Biblia inasema hivi, anasema hivi: basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Maanake Yesu alipomwaga damu akatupa access sisi ya kuingia patakatifu through the blood. Kumbuka, ngoja nikuonyeshe jambo hili. Come on, hallelujah, glory to Jesus. Let me show you this. Tunaona katika Agano la Kale, ukitazama kutoka nyuani kuingia patakatifu kulikuwa kuna pazia. Na ukitazama kutoka patakatifu kuingia patakatifu pa patakatifu kuna pazia pia. Tunaona kuingia nyuani walikuwa wanaingia group la watu, kuingia patakatifu wanaingia wachache, and then kuingia patakatifu anaingia mtu mmoja ambaye ni kuhani mkuu.
Tazama Yesu kazi ambayo alifanya pale msalabani. Ndio maana ilikuwa ni lazima Yesu aje na afe pale msalabani. Tazama kilichotokea. Siku Yesu yuko pale msalabani, yupo msalabani. Ilipofika mchana, giza likatanda. Giza lilipotanda, Biblia inasema hivi, huyo Yesu akakata roho. Tazama, giza lilipotanda, pazia la hekalu likapasuka, watu wakakimbilia hekaluni. Kilichopasuka, lile pazia la hekalu lilipopasuka, maana yake ni nini? Maana yake mwanzoni kuingia patakatifu pa patakatifu walikuwa wanaingia watu wachache, lakini pazia la hekalu, kipindi Yesu yuko msalabani, ametundikwa pale msalabani, pazia la hekalu lilipopasuka, maana yake sasa kila mtu yuko huru kupaingia patakatifu pa patakatifu through the blood of Jesus. Hallelujah. Through the blood of Jesus, through the blood of Jesus. Yesu kwa msalabani, lile pazia la hekalu, hekaluni walikuwa wanaingia patakatifu, walikuwa wanaingia watu wachache tu, ndio walikuwa wana access ya kuingia patakatifu, watu wachache tu. And then walikuwa wanaingia na damu ya kondoo, na damu ya kondoo. And then unaweza ukafa. Kuhani asipokuwa makini, kama hajajitakasa vizuri, kuhani anaweza akafa. Kwa walikuwa wanamfunga vitu miguuni anapoenda kule na ile damu. Kwa walikuwa ni watu selective, walikuwa na uwezo wa kuingia patakatifu. Lakini tunashukuru kazi ya msalaba Yesu aliyoifanya pale msalabani. Ndio maana Paulo anatuambia katika Waebrania sura ya 10 mstari wa 19, na sisi sasa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya mwana kondoo, through the blood, through the blood, through the blood, through the blood. Hauhitaji mchungaji ili akupeleke patakatifu. Hauhitaji mwinjilisti ili akupeleke patakatifu. Hauhitaji padri ili akupeleke patakatifu. Yesu amekwisha kumwaga damu yake. Una ujasiri wa kupaingia patakatifu through the blood of Jesus. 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 Ndio maana ukitazama kuanzia mstari wa 16, kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 16. Ngoja tusome revelation hii. Tazama, Biblia inasema hivi, hili ni agano langu nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao. Halabokos kabradio. Tazama hichi kitu, anasema hivi, nitatia sheria zangu mioyoni mwao, si kwenye mawe kama Musa alivyotuletea sheria, lakini katika siku hizo anasema hili ni agano langu. Maana yake anaongelea agano jipya nitakaloagana nao baada ya siku zile. Haongelei agano tena la Musa, haongelei tena zile sheria za Musa, anaongelea agano jipya. Anasema na hili agano nililoagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao. Maana yake sheria haziko tena kwenye mawe, bali sheria hizi katika nyakati hizi za mwisho Bwana amezitia mioyoni mwenu. Ndio maana hayupo wa kukwambia jambo hili ni dhambi. Hayupo. Hayupo wa kukwambia jambo hili ni dhambi. Why? Kwa sababu hizo sheria zako, hizo sheria za Bwana zimeandikwa moyoni mwako, si kwa wino, bali kwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi, na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo. Kwa katika nia yako hiyo sheria imeandikwa ndani yako, imeandikwa kwenye nia yako, ndani ya moyo wako, si kwenye mawe, si kwenye makaratasi. No, hiyo sheria imeandikwa ndani ya nia yako. Why sheria hiyo imeandikwa ndani ya moyo wako? Kwa sababu ya hiyo kazi ambayo Yesu ameifanya hapo msalabani. Katika Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14, akaifuta ile hati ya mashtaka isiwepo tena. Korabosaka brodokosata. Mstari wa 17, Biblia inasema hivi, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Tazama Mungu anachosema, na dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Hata kumbuka tena. Why? Kwa sababu ya kazi ya msalaba ambayo Yesu ameifanya pale msalabani.
Mstari wa 18. Basi ondoleo la hayo likawepo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Ondoleo la hayo likawepo, anasema ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi. Why? It's through the blood. Through the blood. Ndio maana ukisoma mstari wa 19, ndugu zangu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Kwa sababu tuna access ya kupaingia patakatifu through the blood of Jesus, kwa damu ya Yesu Kristo. Mstari wa 20, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya. Maana yake hiyo njia ya kwenda patakatifu kwa damu ya Yesu ni njia mpya iliyo hai ipitayo katika pazia, yani mwili wake. Haleluya. Kwa sasa hivi hatuhitaji pazia lile ambalo lililokuwepo Musa aliloliweka pale. Lakini tazama anachotuambia. Njia ile iliyo, anasema mstari wa 20, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya iliyo hai ipitayo katika pazia, yani mwili wake. Karobosata. Kwenye ile hema kulikuwa kuna mapazia ili uweze kufika mahali patakatifu, uweze kuongea na Mungu, lazima upite yale mapazia. Lakini Yesu alipokuwa pale msalabani, Yesu alipokuwa pale msalabani, lile pazia likapasuka. Na sasa hakuna pazia jingine, bali pazia ni mwili wa Kristo. Ndio maana nasema na njia ile aliyotuanzia iliyo mpya. Kwa maana yake Yesu ametuletea njia iliyo mpya. Tena hiyo njia sio iliyokufa kama ya Musa, bali njia hii iliyo hai ipitayo katika pazia, yani mwili wake. Mstari wa 21. Na kwa, anasema na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Maana yake zamani kuhani alikuwa ni kuhani mwanadamu, ndio anatupeleka patakatifu, lakini sasa through the blood, na tunaye kuhani mkuu ambaye anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ni mfano wa Melkizedek. Mstari wa 22 anaendelea kusema, anasema tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyuziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Through the blood. Kwa hiyo damu ya Yesu, kwa hiyo damu ya Yesu, kwa hiyo damu ya Yesu, kwa hiyo damu ya Yesu. Tazama kazi ya damu ya Yesu ilichofanya. Kazi ya kwanza ya damu ya Yesu imekupa access, imekupa uwezo wa kupaingia patakatifu. Hiyo ni kazi mojawapo ya damu ya Yesu. Hauhitaji mtu akupeleke patakatifu. What you need is the blood of Jesus. Hauhitaji mtu mwingine akuseme kwa Baba, unaye mwombezi ambaye ni Yesu Kristo. Hauhitaji mtu mwingine akuombee kwa Baba, bali unaye Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Through the blood of Jesus, kupitia damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kupitia damu yake. Damu ya Yesu ina nguvu, mama yangu. Damu ya Yesu ina nguvu, baba yangu, ya kumshinda hata adui. Ukitazama kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11, Biblia inasema hivi, nao wakamshinda adui ambaye ni Ibilisi kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Through the blood of Jesus. Hakuna nguvu ya giza ambayo inaweza kusimama kwenye damu ya Yesu. Hakuna nguvu ya giza, mama yangu, inayoweza kusimama kwenye damu ya Yesu. Mama yangu, usiku unapolala unashambuliwa na nguvu za giza. Kazini kwako unashambuliwa na nguvu za giza. Watoto wako wanashambuliwa na nguvu za giza. Itie damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye maisha yako. Achilia damu ya Yesu kwenye maisha yako. Achilia damu ya Yesu kwenye biashara yako. Achilia damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu ina nguvu, mama yangu, ya kumshinda adui. Ndio maana tunaona katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 11, na hao wakamshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo. Nao wakamshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo. It is by the blood of Jesus. Ni kwa damu ya Yesu Kristo.
Kama Biblia inasema, nao walimshinda Ibilisi kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Mama, ni changamoto gani unaopitia? Ni kifungo gani unachopitia mama yangu? Umeteswa na nguvu za giza kwa muda gani? Tumia hiyo damu ya Yesu. Umefungwa na magonjwa kwa muda gani? Kwa sababu magonjwa hayana nguvu kwenye damu ya Yesu Kristo. Magonjwa hayana nguvu kwenye damu ya Yesu Kristo. Itie hiyo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Itie damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, na hayo magonjwa yote yataondoka. Unaona roho ya kukataliwa inasumbua maisha yako, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko hizo roho za kukataliwa. Unaona kuna vitu vinatembea kwenye mwili wako, kwenye uso wako, kwenye mgongo wako, kwenye nywele zako. Nasikia kitu kinatembea kwenye utosi wako, kwenye nyayo zako za miguu, kwenye mikono yako. Itia damu ya Yesu. Unasumbuliwa kwa mawazo mabaya. Unasikia tu kila ukitembea, unasikia tu mawazo utakufa, utakufa, utakufa. Na umejaribu kustruggle na hicho kitu umeshindwa. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu mama yangu. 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 Kuna nguvu kwenye damu ya Yesu. Kuna nguvu kwenye damu ya Yesu Kristo. Kwenye damu ya Yesu Kristo kuna nguvu. Kwenye damu ya Yesu kuna nguvu. Kwenye damu ya Yesu kuna nguvu. Kuna mama mmoja alikuwa na fibroids tumboni mwake. And then alinisimulia, akanaomba yale maombi ya damu ya Yesu. And then akashangaa zile fibroids zinatoka kama mabonge ya damu. Zinayeyuka, zinatoka. Mimi sikuwepo, alikuwa ananishuhudia yeye mwenyewe na picha alinitumia jinsi Bwana alichotenda through the blood of Jesus. Fibroid ziliyeyuka kwa hiyo nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Ni jambo gani gumu mama yangu unapitia ambalo damu ya Yesu haiwezi kufanya? Ni kifungo gani ambacho mama yangu upo na damu ya Yesu haiwezi kufungua? Ni dhambi gani mama yangu ambayo umetenda ambayo damu ya Yesu haiwezi kusafisha? Haipo. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 9 mstari wa 22, hakuna ondoleo pasipo damu ya Yesu. There is no mention of sin without the blood of Jesus. Hakuna ondoleo la dhambi mama yangu pasipo damu ya Yesu Kristo. It is by the blood. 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 Mama yangu, ukigundua siri ya nguvu katika damu ya Yesu Kristo, ukigundua siri ya nguvu ya damu ya Yesu, hauwezi kuwa kwenye bondage tena. Ukigundua mama yangu siri ya nguvu ya damu ya Yesu kwenye maisha yako, hauwezi kuwa kwenye kifungo tena. Ukifahamu siri ya nguvu ya damu ya Yesu, hauwezi ukateseka na mawazo mabaya tena, kwa sababu mawazo mabaya yanashindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa sababu damu ya Yesu inaweka hedge, inaweka protection, inaweka ulinzi kwenye maisha yako. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaweka hedge, inaweka protection kwenye nyumba yako. Damu ya Yesu inaweka protection kwenye nyumba yako. Mama yangu, nyumba yako unashambuliwa, wachawi wamefanya nyumba yako kama njia ya kupitia. Pita kwenye nyumba yako, ita tu damu ya Yesu, zunguka nyumba yako. Call upon the blood of Jesus. Ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ita tu damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Ndio maana unaweza ukatazama hata shetani alipomfuata Ayubu. Alipofika kwa Ayubu, akamwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, huyu anakutumikia kwa sababu umempa mali. Mungu akamwambia nenda ukafanye chochote kwa Ayubu. Shetani anamwambia Bwana, Bwana, siwezi. Why? Kwa sababu umemzunguka kwa ukigo, umemzunguka kwa ile hedge. Mungu, ondoa huo ukigo, ondoa hiyo protection ambayo imemzunguka Ayubu, and then time destroy. Ayubu alikuwa amezungukwa kwa hiyo damu, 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 hiyo damu. Ile damu ilikuwa imemzunguka Ayubu na shetani alikuwa hana sehemu ya kupita. Hata mali za Ayubu zote zilikuwa zimezungukwa na ile damu, zilikuwa zimewekewa ukingo, protection. Maana yake kwenye damu kuna ulinzi, kwenye damu kuna protection, kwenye damu kuna protection. Shetani anamwambia Bwana, siwezi kumdestroy Ayubu, siwezi kudestroy mali zake na mifugo yake. Why? Kwa sababu mifugo yake imezungukwa na hiyo damu, mifugo yake imezungukwa na hiyo damu. Yaweza kuwa hata shetani anataka kudestroy mama yangu, labda anapanga ajali, anapanga chochote juu ya watoto wako, anapanga magonjwa juu ya watoto wako, lakini anapokutazama hataweza ikiwa vitu vyako vimezungukwa kwa damu ya Yesu Kristo, ikiwa vimezungukwa kwa damu ya Yesu Kristo, ikiwa vimezungukwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mama yangu, yes, shetani hawezi watoto wako, hataweza kudestroy elimu yao, hawezi kudestroy future yao iwapo watoto wako wamezungukwa kwa hiyo hedge, hiyo protection by the blood, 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 the blood. Ndicho alichosema kwa Ayubu. Bwana, Ayubu simwezi until umeondoa hicho ukigo, until umeondoa hiyo blood iliyomzunguka. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5, kila siku asubuhi Ayubu alikuwa anachinja kondoo kwa ajili ya watoto wake. Ile damu iliyokuwa inamwagika kwa ajili ya watoto wake ilikuwa ni kwa ajili ya toba na kwa ajili ya protection ya watoto wake. Shetani aliwaweza watoto wa Ayubu pale Bwana alipoondoa ule ukigo. Shetani aliweza kudestroy mali za Ayubu pale Mungu alipoondoa ukigo kwa Ayubu, ile protection ambayo ilikuwa ni through the blood, the blood, the blood, the blood. Mama yangu, una duka, unafanya biashara, achilia damu ya Yesu kwenye biashara yako. Achilia damu ya Yesu kwenye biashara yako. Achilia damu ya Yesu kwenye biashara yako. Mama yangu, umeolewa au una mchumba, achilia damu ya Yesu kwenye ndoa yako. Adui hata iweza ndoa yako ikiwa ndoa yako imezungukwa kwa damu ya Yesu Kristo. Adui hata muweza mume wako ikiwa ndoa yako imezungukwa kwa damu ya Yesu Kristo. Adui hata waweza watoto wako ikiwa familia yako imezungukwa kwa damu ya Yesu Kristo. There is protection in the blood of Jesus. Kuna ulinzi katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatengeneza ukigo. Damu ya Yesu inatengeneza protection. Hata yule mtu pepo au malaika awae, pepo atakapokuja yule awae, atakapokuta kwenye nyumba yako kuna damu, hawezi akaangamiza. Hata yule adui atakapokuja atakuta watoto wako wana chapa ya damu ya Yesu kwenye paji za uso zao. Shetani hawezi kuangamiza. Why? Kuna damu, kuna alama ya damu, chapa ya damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Damu ya Yesu iko hai na inanena mema. Achilia damu ya Yesu juu ya masomo yako mama yangu. Achilia damu ya Yesu juu ya masomo ya watoto wako. Achilia damu ya Yesu juu ya afya yao. Achilia the blood, the blood, the blood, the blood, the blood, the blood. Kumbuka katika kitabu cha Kutoka, Exodus, Mungu alikuwa anataka apige wazaliwa wa kwanza. Mungu alitaka kudestroy ile Misri yote, Egypt yote. And then Mungu akamwambia, kabla sijapita kudestroy, kabla sijapita kuangamiza, kabla sijapita kuangamiza, pita kwa watu wote wa Israeli, kwa wana wote wa Israeli, chukua mwana kondoo, alafu weka kwenye kopo damu. And then chukua ile damu, weka kwenye mima milango, ile damu kwenye mima milango. Piga damu ya. Akamwambia achukue lile kopo and then aweke damu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. And then akachukua hisopo akanaweka ile damu kwenye ile mimo ya milango. Akanaweka kwenye mimo ya milango ili yule mharibu atakapopita usiku wakati wa kuharibu wana wa Egypt, wakati wa kuharibu, kwa destroy, sehemu yote nitakapoona damu, I will never destroy. Sitaangamiza sehemu yote nitakapoona damu. Maanake Mungu anapoona damu, yeye Mungu anaheshimu. Kama damu ya kondoo mnyama Mungu aliweza kuiheshimu, je, damu ya mwana wake Yesu Kristo itakapokuwa kwenye nyumba yako, itakapokuwa kwenye ndoa yako, itakapokuwa kwenye masomo yako, kwenye afya yako, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi.
Ni zaidi, ni zaidi. Achilia damu ya Yesu. Sprinkle the blood of Jesus kwenye nyumba yako. Sprinkle the blood of Jesus kwenye familia yako. Sprinkle the blood of Jesus kwenye biashara yako. Sprinkle the blood of Jesus kwenye future yako. Sprinkle the blood of Jesus kwenye kila eneo la maisha yako. The devil cannot destroy your future. Why? Because your future is secured by the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Soma kwenye historia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Sehemu yoyote ambapo wali sprinkle the blood, waliachilia damu ya Yesu, walinyunyiza damu ya Yesu, hakuna sehemu yoyote ambaye adui aliweza until your protection, your hedge imeondolewa. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood.
Of Jesus, oh, the blood of Jesus, it washes white as snow.
Mwite, ita damu ya Yesu sasa, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu sasa. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Baba, mama, fungua kinywa chako, omba sasa. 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 Omba sasa, omba sasa. Omba sasa, omba sasa, omba sasa, omba sasa. Omba sasa, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu sasa, ita damu ya Yesu sasa, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Omba sasa mama yangu. Call upon the blood, call upon the blood, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Ita tu damu ya Yesu, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. The blood, the blood, the blood, the blood, the blood. Ita damu ya Yesu, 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 ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo. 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 Endelea kuita damu ya Yesu. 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 Endelea kuita damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita. Ita damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu Kristo. Ita damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu Kristo. Mama yangu endelea kuita. Endelea kuita, endelea kuita, endelea kuita. Mama yangu endelea kuita, mama yangu endelea kuita. Katika jina la Yesu Kristo. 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 Endelea kuita damu ya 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 Yesu Kristo. The blood of Jesus. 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 Endelea kuita damu ya Yesu Kristo. Call upon the blood. Call upon the blood of Jesus. Endelea kuita damu ya Yesu. Waita tu damu ya Yesu Kristo. Na unapokuwa unaita damu ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anashuka juu yako. Roho Mtakatifu anashuka juu yako. Roho Mtakatifu anashuka juu yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako. Endelea kuita damu ya Yesu Kristo. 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 Ita damu ya Yesu Kristo. Call upon the blood of Jesus. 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 Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu.
Na utaona Roho Mtakatifu anashuka juu yako. Utaona nguvu ya Roho Mtakatifu inakutembelea. Waita tu damu ya Yesu Kristo. Ita tu damu ya Yesu Kristo. Na utaona nguvu ya Roho Mtakatifu inakutembelea sasa. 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 Ita, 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 ita. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Sehemu yoyote kwenye maandiko walipoita damu ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu alishuka. Sehemu yoyote walipoita damu ya Yesu, walipoona hiyo damu, walipoiheshimu hiyo damu, walipoiadhimisha hiyo damu, nguvu ya Roho Mtakatifu ilishuka. Nguvu ya Roho Mtakatifu ilishuka. Call upon the blood of Jesus. Endelea kuita damu ya Yesu. Tunaimba nyimbo, endelea kuita damu ya Yesu. Yesu. Damu ya Yesu.
Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Endelea kuita damu ya Yesu. Mama yangu, ita damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu. Endelea kuita damu ya Yesu Kristo. Call upon the blood. Call upon the blood. Call upon the blood. Ita damu ya Yesu Kristo. Unapoita damu ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu anashuka juu yako. Nguvu ya Mungu inashuka juu yako. Roho Mtakatifu anashuka juu yako unapoita damu ya Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Call upon the blood. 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 Call upon the blood of Jesus. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Itie hiyo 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 damu ya Yesu Kristo. Call upon the blood of Jesus. Ita damu ya Yesu Kristo. Unapoita damu ya Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea. Nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka. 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 Unapoita damu ya Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako. Yes. Ya Yesu usafisha kabisa. Twende tukaombe prayer point nyingine sasa. Ka sprinkle the blood. Sprinkle the blood of Jesus kwenye kila eneo la maisha yako. Iwe ni nyumba yako. Unaweza ukawa unatembea nyumbani kwako, just sprinkle the blood of Jesus. Unasema, I sprinkle the blood of Jesus. I sprinkle the blood of Jesus. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye nyumba yangu. Iwe ni kiwanja chako, shika dokumenti zako, ombea, sema naachilia damu ya Yesu. Iwe ni biashara zako, shika dokumenti zako au chochote ambacho kinawakilisha biashara zako, and then sema naachilia damu ya Yesu. Sema naachilia damu ya Yesu. Iwe ni pikipiki yako, iwe ni gari ya chochote, shika funguo, achilia damu ya Yesu. Iwe ni kwenye masomo ya watoto wako, shika madaftari yao, chochote kile, au weka mikono juu ya watoto wako, achilia damu ya Yesu. Sema naachilia damu ya Yesu kwenye maisha ya watoto wangu, kwenye afya ya watoto wangu. Naachilia damu ya Yesu Kristo. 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 Kwenye ndoa yako, sema naachilia damu ya Yesu Kristo. Sprinkle the blood of Jesus kwenye ndoa yako. Kwenye uchumba wako, sprinkle the blood of Jesus. Kwenye afya yako, sprinkle the blood of Jesus. Kwenye chumba chako, sprinkle the blood of Jesus. Kwenye kila eneo la maisha yako, sprinkle the blood of Jesus. Sema naachilia damu ya Yesu. Omba sasa, achilia damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako.
Zunguka kwenye nyumba yako, omba, sema naachilia damu ya Yesu, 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 achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye ndoa yako mama yangu, achilia damu ya Yesu kwenye afya yako, sehemu yote unapoumwa, weka mkono unapoumwa, sema naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Unatafuta uzao wa tumbo, weka mkono kwenye tumbo lako, sema naachilia damu ya Yesu. Unasumbuliwa na migraine headache, weka mkono kwenye kichwa chako, sema naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. The blood of Jesus, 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 the blood of Jesus. Achilia damu ya Yesu. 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 Achilia damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Kwenye kila eneo la maisha yako. Achilia the blood of Jesus. I sprinkle the blood. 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 I sprinkle the blood of Jesus. Kwenye kila eneo la maisha yako. Unasikiaga kuna vitu vinatembea kwenye bati lako la nyumba. Unashangaa kuna vitu vinatembea juu yake. Unasikia kama mchanga unamwagika kwenye bati yako. Sprinkle the blood. Sprinkle the blood. Sprinkle the blood. Unaona nyumba yako ni sehemu ambayo wachawi wamefanya njia, waganga wa kienyeji wamefanya njia, usiku wanapita hapo. Sprinkle the blood. Sprinkle the blood. Sprinkle the blood. Sprinkle the blood. Kwenye lango lako la ndoto, wewe unapata mashambulizi ya ndoto. Sprinkle the blood. Achilia damu ya Yesu. Sprinkle the blood. Sprinkle the blood. Achilia damu ya Yesu Kristo. Sprinkle the blood. Sprinkle the blood. Sprinkle the blood. The blood of Jesus. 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 Damu ya Yesu. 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 Sprinkle the blood. Sprinkle the blood. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu inafanya jambo jipya. You just sprinkle the blood of Jesus. You just sprinkle the blood. You just sprinkle the blood. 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 Achilia damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaachilia protection kama ilivyofanya kwa Ayubu. Hedge in the name of Jesus. Hedge in the name of Jesus. Protection in the name of Jesus. Ulinzi kwa damu ya Yesu. Ulinzi kwa damu ya Yesu. Ulinzi kwenye ndoa yako kwa damu ya Yesu. Ulinzi kwenye familia yako kwa damu ya Yesu. Ulinzi kwa watoto wako kwa damu ya Yesu. Ulinzi kwenye biashara yako kwa damu ya Yesu. Ulinzi kwenye shamba lako kwa damu ya Yesu. Ulinzi kwenye mifugo yako kwa damu ya Yesu. Ulinzi kwenye kila eneo la maisha yako. Ulinzi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu Kristo. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. It washes white as snow. Endelea kusprinkle the blood. Say, I sprinkle the blood of Jesus. Endelea kuachilia damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Release the blood of Jesus. Release the blood of Jesus.
Damu ya Yesu inaachilia protection kwenye biashara yako. Damu ya Yesu inaachilia protection kwenye biashara yako, inaachilia ulinzi kwenye biashara yako, inaachilia ulinzi kwenye familia yako, inaachilia ulinzi kwenye kila eneo la maisha yako. Damu ya Yesu inaachilia ulinzi kwenye kila eneo la maisha yako. Oh Jesus, oh the blood, oh Jesus, oh the blood, oh Jesus, it washes white as snow. Endelea kuachilia damu ya Yesu. Endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye kila eneo la maisha yako. Damu ya Yesu inaachilia ulinzi kwenye kila eneo la maisha yako na inanena mema. Damu ya Yesu kanene mema kwenye kila eneo ambalo umeachilia. Sema damu ya Yesu inene mema kwenye masomo yangu. Damu ya Yesu inene mema kwenye afya yangu. Damu ya Yesu inene mema kwenye ndoa yangu. Damu ya Yesu inene mema kwenye biashara yangu. Damu ya Yesu inene mema kwenye shamba langu. Damu ya Yesu inene mema kwenye mifugo yangu. Damu ya Yesu inene mema kwenye kila eneo la maisha yangu. Sema damu ya Yesu inene mema. Damu ya Yesu inene mema. Sasa sana neno la Mungu linachosema katika Waebrania 12 mstari wa 24. Na hiyo damu ya Yesu inanena mema kuliko hiyo ya Habili. Damu ya Yesu inene mema. Damu ya Yesu inene mema. Damu ya Yesu inene mema. Achilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Unaona unapata rejection. Unaona unakataliwa. Achilia damu ya Yesu kwenye uso wako. Sema naachilia damu ya Yesu kwenye uso wangu. Naachilia damu ya Yesu kwenye uso wangu. Naachilia damu ya Yesu kwenye uso wangu. Unaona tu boss kazini anakukataa bila sababu. Sprinkle the blood of Jesus kwenye uso wako. Sema I release the blood of Jesus kwenye uso wangu. I sprinkle the blood of Jesus. I sprinkle the blood of Jesus. I sprinkle the blood of Jesus. Unaona mume wako anakukataa bila sababu. Unaona mke wako anakukataa bila sababu. Unaona mchumba wako anakukataa bila sababu. Sprinkle the blood of Jesus kwenye uso wako. The blood of Jesus kwenye uso wako. Achilia the blood of Jesus. Na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu. Unaona wazazi wako wanakukataa bila sababu. Marafiki zako wanakukataa bila sababu. Unaona rejection, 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 rejection. Achilia damu ya Yesu Kristo kwenye uso wako. Achilia damu ya Yesu kwenye uso wako. Achilia damu ya Yesu kwenye uso wako. Achilia damu ya Yesu kwenye uso wako. Damu ya Yesu ikaoshe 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 uso wako. Hiyo damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikaoshe uso wako. Damu ya Yesu ikaoshe uso wako. Damu ya Yesu ikaoshe uso wako. Katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikaoshe uso wako. Unafanya biashara, naona biashara haiendi. Na hela zinapotea, hujui zinakoelekea. Achilia damu ya Yesu kwenye mikono yako. Sprinkle the blood of Jesus kwenye mikono yako. Sema damu ya Yesu kwenye mikono yangu. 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 Unashangaa chochote unachoanzisha kinaenda, kinaenda, kinafika njiani kinakufa. Ombea mikono yako. Achilia damu ya Yesu kwenye mikono yako. Ndio maana Yesu alipigwa misumari pale msalabani kwenye mikono, ili chochote sisi tutakachogusa kifanikiwe. Achilia damu ya Yesu kwenye mikono yako. Sema damu ya Yesu kwenye mikono yangu. Damu ya Yesu kwenye mikono yangu. Biashara yote nitakayoanzisha kwa mikono yangu ikafanikiwa. Damu ya Yesu kwenye mikono yangu. Chochote nitakachoanzisha kwenye maisha yangu, iwe ni biashara, iwe ni kilimo, iwe ni chochote, hakitakufa wala sitapata hasara kwa damu ya Yesu Kristo, kwa maana mikono yangu imeoshwa kwa damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye mikono yako. The blood of Jesus. The blood of Jesus. Damu ya Yesu kwenye mikono yako. Damu ya Yesu kwenye mikono yako. Damu ya Yesu kwenye mikono yako. Endelea kuombea mikono yako. Endelea kuombea mikono yako. Mikono yako itakaswe kwa damu ya Yesu. Mikono yako ioshwe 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 kwa damu ya Yesu. Ukianzisha biashara haitakufa in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Chochote utakachoanzisha kwa mikono yako hakitakufa, kwa maana mikono yako imeoshwa kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Mikono yako imeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mikono yako imeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Nyayo zako za miguu zimeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna sehemu yoyote mama yangu, nyayo za miguu yako zitakapokanyaga utakataliwa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hakuna sehemu yoyote nyayo za miguu yako zitakapokanyaga utakataliwa. In the mighty name of Jesus. Sema nchi hii haitanikataa. In the mighty name of Jesus. Ardhi hii haitanikataa. In the mighty name of Jesus. Nchi yoyote mama yangu ulipo, tamka nchi hii haitanikataa. In the mighty name of Jesus. Ofisi yoyote mama yangu unayofanya kazi, tamka kwenye ofisi hiyo, sema in the name of Jesus. Ofisi hii haitanikataa. In the mighty name of Jesus. Sehemu yoyote miguu yako itakapokanyaga, kwa maana miguu yako imeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nchi yoyote utakayokanyaga mama yangu itakuwa yako, kwa maana miguu yako imeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Iwe ni shamba lako utakalokanyaga, sema Bwana, Bwana Yesu, sehemu hii ni yangu na mimi ninamiliki. Rosaka broska bradia. Loska brodokoska bradia soto. Luska brodisoto bokosata. Damu ya Yesu yoshe miguu yako. Damu ya Yesu yoshe miguu yako. Damu ya Yesu yoshe miguu yako. Damu ya Yesu ikaoshe mikono yako. Damu ya Yesu ikaoshe nyayo za miguu yako. Haijalishi ni kitu gani kilifanyika kwenye miguu yako. Haijalishi ni kitu gani kilifanyika kwenye unyayo wako. Damu ya Yesu ikatakase, damu yako ikaoshe. Haijalishi ni nini ulichokanyaga kwenye miguu yako. Damu ya Yesu ina nguvu kuliko hicho ulichokanyaga. Ulikanyaga njia panda, ulikanyaga sehemu yote. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, hiyo damu ya Yesu ikaoshe. In the mighty name of Jesus. There's power in the blood of Jesus. Ndio maana Yesu akapigwa misumari kwenye miguu ili sehemu yoyote utakayokanyaga ikawe yako. Ndio maana Yesu alipigwa misumari kwenye miguu for you, kwa ajili yako. Ita damu ya Yesu kwenye miguu yako. Tazama, Yesu alimwaga damu kwenye miguu yake, akamwaga damu yake kwenye mikono yake, kwa ajili ya chochote utakachogusa, kwa ajili ya chochote utakachokanyaga. Rosa kata bokosha kata. Call upon the blood of Jesus. Ita damu ya Yesu kwenye ufahamu wako. Sema damu ya Yesu kwenye ufahamu wangu. Damu ya Yesu kwenye ufahamu wangu. Damu ya Yesu kwenye ufahamu. Mama yangu, weka mkono kwenye kichwa chako. Alafu call upon the blood of Jesus kwenye ufahamu wako. Sema damu ya Yesu kwenye ufahamu wangu. Damu ya Yesu kwenye ufahamu wangu. Damu ya Yesu. Ukitazama kwenye maandiko utaona Yesu siku hiyo anasulubiwa, akawekewa taji ya mimba kwenye kichwa chake na damu ikavuja kwa ajili ya mind zetu. Tusiwaze vibaya, tusiamue vibaya, tusifanye maamuzi mabaya. Haijalishi Ibilisi amekamata ufahamu wako. Call upon the blood of Jesus. Ita damu ya Yesu ikafungue ufahamu wako. Ita damu ya Yesu ikafungue mind yako. Kwa sababu tazama hiki kitu, battlefield ya mwanadamu huwa ni kwenye mind. Call upon the blood. Call upon the blood kwenye ufahamu wako. Ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu kwenye ufahamu wangu. Damu ya Yesu kwenye ufahamu wangu. Damu ya Yesu. Call upon the blood of Jesus kwenye mind yako. Kwenye mind yako. Call upon the blood. Call upon the blood. Call upon the blood. Kwenye mind yako, call upon the blood of Jesus. Call upon the blood of Jesus. Mawazo mabaya yanasafishwa kwa damu ya Yesu. Mawazo mabaya yanasafishwa kwa damu ya Yesu. Haijalishi Ibilisi amekuweka kwenye addiction gani. Damu ya Yesu inatakasa. Damu ya Yesu inafuta futa picha zote chafu ambazo zimekuwa stored kwenye mind yako. Damu ya Yesu inazifuta sasa. Call upon the blood. Call upon the blood. Ita hiyo damu ya Yesu. Itie hiyo damu ya Yesu. Call upon the blood of Jesus kwenye mind yako. Damu ya Yesu ikasafishe ufahamu wako. Damu ya Yesu ikasafishe ufahamu wako, ili ukawaze kama Mungu anavyowaza, ukaone kama Mungu anavyoona, ukasikie kama Mungu anavyosikia, ukanie kama Mungu anavyonia, ukatende kama Mungu anavyotenda. Ombea ufahamu wako. Call upon the blood of Jesus. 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 Unajikuta wakati mwingine tunakuwa kwenye dilemma, tunashindwa hata kuamua which is which. Why? Kwa sababu Ibilisi amepollute mind yetu. Dunia imepollute mind yetu. Akili zetu zinakuwa na takataka Nyingi huku ndani. Wakati mwingine tunashindwa hata tuamue nini. Call upon the blood. Damu ya Yesu ikatakasa na kuosha ufahamu wako. Damu ya Yesu ikatakasa na kuosha ufahamu wako. Kila mawazo mabaya, kila fikra mbaya, kila njia mbaya, Bwana Yesu akusafishe leo. Damu ya Yesu ikuoshe. Damu ya Yesu ikusafishe. Damu ya Yesu ikuoshe. Damu ya Yesu ikusafishe. In the mighty name of Jesus. Damu ya Yesu ikusafishe. Damu ya Yesu ikusafishe. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu
Damuni mwa Yesu kuna nguvu,
nguvu ya ajabu.
damuni mwa Mwana-Kondoo.
Mama yangu, weka mkono kwenye tumbo lako. Weka mkono kwenye tumbo lako. And then utafanya tendo la imani la kunywa damu ya Yesu. Kama hapo nyumbani kwako una maji, weka kwenye kikombe chako. Kama una maji au chochote ambacho kinawakilisha damu ya Yesu, fanya tendo la imani, chukua maji yako. And then tuombee, tubadilike damu ya Yesu. Kosa tabrokosha. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu
Damuni mwa Yesu kuna nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana-Kondoo.
Shika hayo maji sasa. And then sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninabadili maji haya yakawe damu yako. Bwana Yesu, ninabadili maji haya yakawe damu yako. Ulisema Bwana Yesu katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 53 mpaka 58 kwamba nikila mwili wako na nikainywa damu yako nitakuwa na uzima, tena uzima wa milele. Yesu, ulisema kwa neno lako katika Yohana sura ya 6 mstari wa 53 mpaka 58, nikinywa damu yako na nikala mwili wako, wewe Yesu utakaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani yako. Yesu, ulisema kwa neno lako katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 53 mpaka 58 kwamba mimi nikila mwili wako na nikanywa damu yako utanifufua siku ya mwisho. Bwana Yesu, nabadili maji haya yakawa damu yako, na ninakwenda kufanya tendo la imani la kunywa damu yako by faith. Na damu yako Bwana Yesu ikaflash chochote kisichokuwa cha kiungu. Damu yako ikaflash, iwe ni magonjwa, iwe ni mateso, iwe ni chochote ambacho kimekaa ndani yangu ambacho sio cha kwako Bwana Yesu, damu yako ikaflash. Bwana Yesu, nitakapokunywa damu yako, kiungo chochote cha mwili wangu ambacho ni dhaifu, Bwana Yesu, nitakapokunywa damu yako, kiungo chochote kwenye mwili wangu ambacho ni dhaifu kikawe na uhai, kikawe na uzima. Macho yangu yakawe na uzima, ufahamu wangu ukawe na uzima, masikio yangu yakawe na uzima, shingo yangu ikawe na uzima, kifua changu kikawe na uzima, tumbo langu likawe na uzima, mgongo wangu ukawe na uzima, na miguu yangu ikawe na uzima. Yesu, Yesu, ninaamini katika mwili wako na ninaamini katika damu yako. Bwana Yesu, ninaamini katika damu yako na ninaamini katika mwili wako. I drink the blood of Jesus.
Hiyo damu ya Yesu. Sema, I drink the blood of Jesus. I drink the blood of Jesus. Fanya tendo la imani. Hata kama huna maji, you just drink the blood of Jesus. Sema, nakunywa damu ya Yesu kwa imani. I drink the blood of Jesus. I drink the blood of Jesus. Ninakunywa damu ya Yesu kwa imani. Endelea kunywa damu ya Yesu. Sema, nakunywa damu ya Yesu. Nakunywa damu ya Yesu. Tembea hapo nyumbani kwako, sema, nakunywa damu ya Yesu. I drink the blood of Jesus. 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 Ninakunywa damu ya Yesu. Weka mkono kwa tumbo lako. Wewe sema, tunakunywa damu ya Yesu kwa imani. Ninakunywa damu ya Yesu kwa imani. Ninakunywa damu ya Yesu kwa imani. Chochote kisicho cha kiungu ndani yangu, Bwana Yesu, damu yako ikaviflash vyote. Damu ya Yesu ikaviflash vyote. Endelea kunywa damu ya Yesu. Endelea kupatake your sacrament. Endelea kupatake your Holy Communion. Endelea kupatake your meza ya Bwana. Kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. The blood of Jesus, the blood of Jesus. The blood of Jesus, the blood of Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ukiwa umeweka mkono wako tumboni, alafu unaendelea kusema damu ya Yesu, na sisi hapo tuendelea kuomba, na nguvu ya giza na kifungo chochote ambacho adui amekufunga kinaachia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. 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 Power in the mighty name of Jesus. That's the power of the blood. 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 That's the power of the blood of Jesus. That's the power of the blood of Jesus. That's the power of the blood of Jesus. Hiyo ni nguvu ya damu ya Yesu inakuweka huru mama yangu. Hiyo ni nguvu ya damu ya Yesu inakuweka huru baba yangu. Hiyo ni nguvu ya damu ya Yesu Kristo inakuweka huru right now. Yes. Yes, Lord Jesus. Hiyo ni nguvu ya damu ya Yesu inakuweka huru. Hiyo ni nguvu ya damu ya Yesu inakuweka huru. Hiyo ni nguvu ya damu ya Yesu inakuweka huru mama yangu. Right now in the name of Jesus. Nguvu ya damu ya Yesu inakuweka huru. Magonjwa ondoka kwa damu ya Yesu Kristo. Blood pressure, come out in the mighty name of Jesus. Hiyo pressure iondoke kwa damu ya Yesu Kristo. UTI sugu iondoke kwa damu ya Yesu Kristo. PID sugu iondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo tuma ziondoke kwa damu ya Yesu Kristo. Kila aina ya uvimbe kwenye mwili wako, kwa hiyo damu ya Yesu Kristo, ondoka sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Uvimbe yeyuka sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Vinayeyuka. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Ambaye ulikuwa huwezi kutembea unasumbuliwa na miguu, pokea uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Miguu yako ikawe huru sasa. Miguu yako ikapokea nguvu in the mighty name of Jesus. Unayesumbuliwa na moyo, weka mkono kwenye moyo wako, na nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya moyo wako upya right now in the name of Jesus. Kila magonjwa ya moyo, come out in the mighty name of Jesus. Moyo wako kawe huru. Moyo wako kawe huru right now in the name of Jesus. Magonjwa ya damu, kila ugonjwa wa damu, I command you right now in the mighty name of Jesus. By the power of the blood of Jesus, come out in the mighty name of Jesus. Iwe ni leukemia, iwe ni HIV, ugonjwa wote ambao unahusu damu na umeshindikana kupona, I command you right now in the name of Jesus. Right now in the name of Jesus. Loose your grip and go. Come out in the mighty name of Jesus. Achia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. He was wounded for our iniquity. He was wounded for our transgressions. He was wounded for our iniquity. Alipigwa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya makosa yetu, kwa ajili ya adhabu yetu. Yesu alibeba pale msalabani. Pale msalabani magonjwa yote yamebebwa pale msalabani. Usikubali ukatoka kwenye mkesha huu ukaondoka na magonjwa yako mama yangu. Tua pale msalabani kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu haikumwagika bure, mama yangu. Itafakari damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yako. Tazama Yesu alivyoteseka pale msalabani kwa ajili yako. You just meditate on that. Wewe tafakari tu ile kazi ambayo ya msalaba ambayo Bwana Yesu ameifanya hapo msalabani kwa ajili yako. Na unapokuwa unatafakari, unapokea uponyaji. Unapokuwa unatafakari, unafunguliwa, unawekwa huru right now. Unawekwa huru right now in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kuna nguvu. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Kuna nguvu, nguvu
Ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo.
Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki. Ubarikiwe sana, tunakutakia usiku mwema. Baraka za Bwana zikawe juu yako. Mkono wa Bwana ukawe juu yako. Wema wa Bwana ukawe juu yako siku zote za maisha yako. Ukauone wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Ukauone wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Pasaka hii ukauone wema wa Bwana. Hitaji lolote ambalo uko nalo mama yangu, Bwana Yesu akutendee. Bwana Yesu akutendee. Bwana Yesu akutendee. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Nguvu ya ajabu damuni.
Mwa Yesu kuna nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Mwana Kondoo.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ibada njema. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumeona uwepo wake. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumeweza kupata sehemu ya maisha yetu. Hakika damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu ni kila kitu katika maisha yetu. Tuendelee kuwepo katika uwepo huu, tuendelee kuwepo katika neema hii, na Mungu wa mbinguni aendelee kutubariki, akituinua, akituonesha na kutuonekania katika maisha yetu. Zaidi ya yote, tuendelee kuamini kwamba katika damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, hakika ina nguvu kubwa sana, itatenda mema na itatusaidia katika maisha yetu. Itaendelea kutufanya tuendelee kulijua jina lake na tuendelee kufanya yanayompendeza Yesu Kristo. Kwa muda huu tunapenda kuwashukuru wote tuliokuwa pamoja katika ibada ya leo. Tunapenda kuwashukuru, tunaleta shukrani zetu za dhati mbele yenu, nasi tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa kibali siku hii ya leo, tumeuona mkono wake. Tunasema asante kwa wote. Tuendelee kufuatilia katika chaneli zetu, katika chaneli zetu zile zote, katika channel yetu ya YouTube ya Holy Spirit Connect. Pia shuhuda zetu tunapokea shuhuda mbalimbali kupitia namba itakayokuwa inapita hapo kwenye skrini. Tutumie shuhuda zote ulizotendewa na Mungu, tuweze kushuhudia ukuu wa Mungu ambao umetendeka. Mungu wa mbinguni awabariki. Basi tunaomba tufunge ibada yetu kwa maombi ili tuweze kujikabidhi mikononi mwa Mungu salama. Tuombe. Mtakatifu Mungu mwema na Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa upendo wako mkuu wa ajabu. Tunasema asante kwa damu yako Yesu Kristo uliyomwagika pale msalabani. Uliweza kumtoa mwanao wa pekee ili aje kutuokoa dhambi zetu. Uliweza kuja mbele za, uliweza kufa pale msalabani Bwana kwa ajili ya maovu yetu na dhambi zetu. Tunasema asante Yesu Kristo kwa damu yako uliyomwagika pale msalabani. Tunajikabidhi mikononi mwako kupitia damu yako Yesu Kristo. Damu yako endelee kunena mema. Damu yako endelee kufanya mambo makuu katika maisha yetu. Damu yako Bwana ikatuonekanie. Tuna receive Na kulibariki jina lako, tukiamini damu yako itaendelea kutafakari katika maisha yetu, itaendelea kutuonekania Baba, itaendelea kufanya jambo jipya katika maisha yetu. Asante kwa kuwa Mungu hutotuacha hivi hivi. Asante kwa kuwa Mungu hautotuacha tuaibike. Nasi tutaendelea kulitia jina lako, tutaendelea kukusifu na kukuabudu wewe. Tutaendelea kuiita damu yako inenao mema, damu ya Yesu inayonena mema, damu ya Yesu inayonena mema, ikatusafishe na kutukomboa, ikatusafishe na kutuokoa. Tunakutumainia wewe, tunakutumainia Bwana Yesu. Asante kwa kuwa umekuwa nasi katika ibada ya leo. Asante kwa maneno mazuri ambayo Mungu umeweza kuongea nasi. Roho Mtakatifu aendelee kunena na kila mmoja, akitukumbusha Bwana, akituonekania. Asante kwa kuwa utaenda kutubariki na kutuonekania Bwana siku zote za maisha yetu. Tunalisifu na kulibariki jina lako, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba tukishukuru. Amen. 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 Mungu wa mbinguni awabariki. Tunawatakia usiku mwema. Amen.
Ebenezer, Ebenezer, kama si wewe nisingekuwa hapa. Ebenezer, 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 kama si wewe nisingekuwa.